Habari ya jioni mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Karibu ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mahakama imeamua kumchukulia hatua za kisheria Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli ambaye amekiuka uamuzi ama sheria za koti. Amekuwa akiitwa na mahakama aweze kujiwasilisha ili aweze kuelezea vile ambavyo Wakenya watatu waliweza kupotea wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya mwezi wa 8 tarehe 19 mwaka wa 2024. Lakini mtazamaji wangu, Masengeli amekuwa akipuuza uamuzi wa mahakama na amekuwa tu akiendelea na shughuli zake, na sasa imefikia mara 7 akiitwa na koti anakataa kufika kotini, na amekuwa tu akitoa visingizio ya kwamba ameenda ziara zake kule Mombasa, mara ameenda kule Wajir, mara ameenda mikutano ya security. Lakini hiyo yote mtazamaji wangu ni kumaanisha ya kwamba Masengeli hana heshima na mahakama ama uamuzi ambao umekuwa ukitolewa na mahakama hapa nchini Kenya. Na ndio manake sasa mahali imefikia, mahakama imetoa uamuzi wa mwisho. Sasa imesema ya kwamba haitamuita tena, imempea siku 7, yani imempea chances 7 times ajiwasilishe ili kesi yake iweze kusikizwa na aweze kuelezea vile ambavyo hao Wakenya waliweza kupotea, kwa sababu inasemekana ya kwamba walikuwa abducted na maofisa wa usalama, na mpaka sasa familia zao zimekuwa zikililia serikali iwasaidie kutafuta wapendwa wao ambao waliweza kupotea kipindi kile vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya mwezi wa 8 kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Na mahakama hapo jana, mtazamaji wangu, baada ya Masengeli kukataa kujiwasilisha kwa siku ya 7, mahakama ilitoa uamuzi sasa itamhukumu. Na tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 ambayo itakuwa ni Friday, ndiyo siku ambayo sasa huyu Inspector Jenerali wa Polisi Masengeli atakuwa anatolewa hukumu na mahakama, ili mahakama iweze kujua vile ambavyo itadili na yeye, kama itamuondoa kwa ile nafasi ambayo anashikilia ama ni hukumu gani ambayo itakuwa inatolewa siku ya Friday. Na mtazamaji, ni jambo la aibu sana, Masengeli anaiaibisha serikali ya William Samoei Ruto kwa kukiuka ama kukataa kufuata masharti ya koti. Sio huyu Masengeli peke yake, lakini William Samoei Ruto pia amekuwa akikiuka masharti ambayo yanatolewa na koti ama maamuzi ambayo yanatolewa na koti. Koti inatoa uamuzi, lakini bado William Samoei Ruto anaendelea tu na maamuzi yake bila kutaka kujua kama kuna mahakama ambayo inastahili kuheshimiwa hapa nchini Kenya. Gilbert Masengeli, Inspector General of Police, has snubbed 7 court summons to elucidate the whereabouts of Jamil Longton, his brother Aslam Longton, and activist Bob Njagi, who were reportedly abducted by individuals believed to be police officers on August 19th, 2024 amid the nationwide Gen Z protests. Mtazamaji, hii nimekuelezea kwamba ni Wakenya watatu na wawili ni mandugu. Mandugu ambao wanajulikana kama Jamil Longhorn na Aslam Longhorn. Alafu kuna activist mmoja ambaye anajulikana kama Bob Njagi. Inasemekana ya kwamba walitekwa nyara ule mwezi wa 8 wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Hao Wakenya watatu ndio waliweza kupotea na mpaka sasa haijulikani mahali walipo, na ndio manake mahakama imekuwa ikimtafuta Inspector Jenerali wa Polisi Masengeli akuje aelezee hao Wakenya wako wapi, kwa sababu walitekwa nyara na watu ambao wanadhaniwa walikuwa ni maofisa wa usalama. Kwa hivyo hao watatu wako chini ya ulinzi wa serikali ama wako wapi? Hayo ndio maswali ambayo Inspector Jenerali wa polisi Masengeli alikuwa anahitajika aende yakaijibu pale kotini, lakini amekataa, na sasa kesi yake iko kwenye mahakama ambapo sasa watamhukumu baada ya kukataa kutii amri za mahakama. His seventh absence from court, which his legal team said was due to an engagement in operational activities in Wajir, saw him being convicted of contempt of court and is set to be sentenced on Friday 13th September 2024. Mtazamaji, nimekuelezea kwamba siku ya Friday ndipo Masengeli atakuwa anatolewa uamuzi na mahakama kuu, kwa sababu ameitwa kwa mara saba, zaidi ya mara sita ajiwasilishe mwenyewe, lakini amekataa. Kwa hivyo sasa mahali imefikia ni koti itumie nguvu za koti, authority ya koti, ili iweze kumhukumu. Na hukumu ya koti hatujui itakuwa namna gani, mtazamaji wangu, hatujui kama atapokonywa ile nafasi, hatujui kama atatupwa gerezani, lakini hatujui kama atatozwa faini pia. Ni uamuzi ambao utatoka kwa mahakama. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuambia ni kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto iko na mazoea ya kupinga ama kupuuza maamuzi ya koti. Na kama kiongozi William Samoei Ruto anapuuza, basi huo mtindo ndio umeteremka mpaka kwa Masengeli na wengine. Kwa sababu mtazamaji wangu, hii koti sasa hivi hapa nchini Kenya ni kama tu imebaki ya kutolea uamuzi wa Kenya wa kawaida, yaani Wakenya ambao hawana nguvu serikalini. Lakini kwa viongozi wakubwa, wanasiasa hao wao hata wafanywe nini hawawezi wakaenda. Mfano mzuri ni huyu Masengeli. Na ndio mara ya kwanza, mtazamaji wangu, tangu William Samoei Ruto aingie serikalini tunaona Inspector Generali anaitwa kotini anakataa kwenda. Wale wengine walikuwa wanaenda. Kina Japhet Koome wao walikuwa wanaenda wanasikiza na wanapeana ripoti yao na wanatoka. Lakini huyu ni kwa nini anakataa kufika pale? Ni nini hicho anaficha ama ni nini hicho ambacho hataki kuambia mahakama? Kumaanisha anajua vizuri mahali hao watatu wako, na sheria ikifuatiliwa vizuri watakuja kujulikana tu hapo mahali wapo, mtazamaji wangu, kwa sababu hakuna kirefu kisicho na mwisho. Lakini wacha tusubiri siku ya Friday tuone vile ambavyo mambo itakuwa. Kama ataelezea pia nini ambacho kilikuwa kinamsababisha asiende mahakamani, kwa sababu amekuwa akimtuma naibu wake. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anahitajika afike physically, ajiwasilishe yeye mwenyewe. Si naibu wake ambaye alikuwa ameitwa na si lawyer wake. Sasa kwa nini lawyer anaenda kumwasilisha na ili hali yeye ndiye alikuwa anahitajika? Hilo ni jambo ambalo lilikwaza mahakama na mahakama ikafikia kiwango cha kutoa uamuzi ya kwamba itamhukumu. Na hiyo siku ya Friday ndio itakuwa siku ambayo itakuwa na kizaazaa hapa nchini Kenya. Ni uamuzi gani ambao utatolewa dhidi ya Inspector Jenerali wa Polisi Mheshimiwa Gilbert Masengeli? Mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona hawa viongozi wako kwa serikali wamekuwa wakikiuka maagizo ya mahakama ama ule uamuzi ambao unatolewa na mahakama, ili hali William Samoei Ruto anatazama tu na ni yeye anaongoza kwa wale watu ambao wanapuuza maamuzi ya mahakama. Ni mambo mengi sana ambayo mahakama imekuwa ikisimamisha tangu mwaka wa 2022 alipochukua uongozi. Mahakama imekuwa ikisimamisha mambo mingi, lakini serikali ya William Samoei Ruto, wabunge pamoja na yeye wanashirikiana, wanapitisha kitu na hawataki kusikiza vile ambavyo mahakama inasema. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.